Kuna watu wanamchukulia poa Rayvanny, kuna watu wanajihisi ni wakubwa kuliko Rayvanny, lakini sio wakubwa kuliko Rayvanny. Si wakubwa.
Mr. Pimbi, tumesikia taarifa ya Rayvanny kuondoka Wasafi rasmi na tumeshuhudia pia hata Diamond Platnumz alivyoachia wimbo wake wa Unachezaje. Support haikuwa kama tulivyokuwa tunaona zamani, like alikuwa na posti, clip zinakuwa ni nyingi, tag zinakuwa ni nyingi. This time watu wana confirm Rayvanny ameondoka Wasafini. Imekaje?
Nasikiliza na mimi hizo fununu, hizo habari nazisikia kama wengine wanavyozisikia, lakini nahisi inaweza kuwa ni kweli, na kama ni kweli hakuna ubaya kuondoka sehemu, kwa sababu huwezi kukaa sehemu milele, maisha yote yako yako pale, hapana. Kama sisi tumezaliwa, mama anakupakata, anakupa nyonyo, unanyonya mpaka unaacha ziwa, wanakusomesha, unamaliza shule. Ukimaliza shule unaona sasa imefikia hatua sasa na mimi nikajitegemea, nikatafute maisha yangu. So nadhani alipofikia Rayvanny kafikia mahala ambapo tayari amemaliza shule na anahitaji baraka za wazazi kwenda kutafuta maisha yake. Sio kitu kibaya, ni kitu kizuri sana.
Unasema anahitaji baraka za wazazi kwenda kujitafutia ama kwenda kutafuta maisha yake mwenyewe. Hebu liweke clear kidogo hili. Anahitaji baraka za WCB, anahitaji baraka za watu ambao alifanya nao kazi, anahitaji baraka za wazazi kama wazazi, kwa sababu tunaona pia kuna baadhi ya watu ambao huwa hawaagi wanaondoka.
Anahitaji baraka za WCB, anahitaji baraka za wazazi wake, watu wake wa karibu, kwa sababu unapotoka sehemu beta hata kuwashirikisha watu wako wa karibu, watakupa labda njia za kutoka, ushauri na nini. So lakini pia yeye anafanya kazi WCB na ni mfanyakazi wa WCB. So na Diamond amekuwa kama baba yake kimziki. So kina Salamu SK, kina Babtale. So ni vyema kuondoka kwa kuaga vyema. Kuaga vyema kwamba jamani, mimi najitegemea na nataka nijitegemee, nifanye shughuli zangu mwenyewe, mimi kama Rayvanny. So naomba mnipe kibali au mnipe baraka. Yeah.
Unahisi kwa sasa hivi kwa mziki wa Rayvanny ni wakati sahihi wa yeye kuondoka pale?
Mwanamuziki Rayvanny amekuwa mwanamuziki mkubwa sana. Mmoja ya msanii ambaye amefanya tuzo, amefanya show katika tuzo zile za MTV ni yeye pale. Akaperform pale na amevunja rekodi ya msanii wa kwanza Afrika kufanya katika show kubwa kama ile pale. Lakini pia angalia wimbo wa Tetema anaofanya na Maluma, umechukua tuzo na atashirika katika tour ya Maluma, na ni wimbo ambao unaendelea kufanya vizuri sehemu tofauti tofauti hususani Amerika. Kwa hiyo nadhani ameshakuwa mkubwa sana Rayvanny pale alipofikia. Unajua ukubwa wa Rayvanny watu wanaweza siuone, hawawezi kuuona kwa sababu Rayvanny sio mtu sana wa kupenda mitandao ya kijamii, wala sio mtu sana wa kutembea na mitandao ya kijamii. Ukitoa swala la Paula, hana story ambazo zinaenda sana kwenye mitandao ya kijamii
Yani sio mtu wa kupenda kiki na scandals.
kabisa. Kwa hiyo ni msanii mkubwa na ukubwa wake unatudhihirishia tuzo ya BET Awards
By the way, nadhani ndo msanii wa kwanza kuchukua tuzo
Afrika Mashariki. Ni msanii wa kwanza. Ukitoa tuzo ya BET Awards, kafanya show kubwa ya MTV. Sawa. Ukitoa show ya MTV, ndio mwanamuziki ambaye ametoa wimbo ambao umemuingizia hela nyingi sana kuliko hata Diamond Platnumz. Wimbo wa Tetema bado unaendelea kufanya vizuri, kesho kesho mpaka na kesho mpaka na kesho kutu. Umeelewa? Imetoka ile remix ambayo anafanya na Maluma, imeenda inaendelea kufanya vizuri. So ukiangalia kwa rekodi na takwimu, ndio mwanamuziki ambaye amefanya makubwa, ila kwa sababu ni mtu ambaye hapendi sana kutembea na mitandao ya kijamii ama kuonyesha katika jamii, ndio maana watu wanamchukulia hajakuwa, lakini ni moja wa wasanii wakubwa sana. Mind you, na ukubwa wote wa Diamond Platnumz, ukubwa wote na fujo zote za Diamond Platnumz, fujo zote za Alikiba, ukubwa wote wa Alikiba, fujo zote za Makonde Harmonize na ukubwa wote wa Konde Gang, hajawahi kuchukua tuzo hata kuwa nominated.
kama ile kubwa.
Unaelewa? Alikiba tu ni mwanamuziki ambaye tunamheshimu na ni mkubwa. Sidhani kama ameshakuwa nominated BET Awards. Bado. So ni msanii mkubwa sana Rayvanny. Watanzania tunakiwa tumshike kwa mikono miwili, na kama ameamua kutoka, nadhani ametoka katika wakati sahihi. Ameshakuwa mkubwa. Amefikia hatua na lebo yake, anaweza kusimamia lebo yake vizuri. Tumemuona amemshika kijana yule ametoka Mac Voice. Watu walikuwa wanamsubiria hapo kwamba
Atampeleka?
Rayvanny hawezi kusimamia msanii bana. Na hiyo ni kwa sababu yeye sio mtu sana kujishughulisha sana na mitandao ya kijamii ama kuonyesha na hela sana na fujo sana, ama moja ya msanii ambaye anafanya vizuri ni mimi, hana fujo hizo.
Nilifanikiwa kupiga story na moja kati ya watu ambao wanasema wana analyze vitu vya watu na then wanakuja na comeback ya nani ambaye ni bora. Of course aliniambia Rayvanny ndo msanii wa pili Tanzania kwa kuwa na hela nyingi kuliko msanii mwingine yeyote.
Siwezi kupinga kutokana na hizi rekodi anazozifanya, kwa sababu tuzo ya BET Awards ni tuzo kubwa sana, haiji hivi hivi. Show ile ya MTV unafikiri ni kiasi gani? Kuwa msanii wa kwanza kutoka Afrika kufanya show katika show ile sio jambo la kitoto. Angalia Tetema inavyozidi kuvunja rekodi, sio jambo la kitoto. Lakini watu wa hizi platform mbalimbali, iTunes, sijui Boomplay, wametoa rekodi. Ndio msanii anaongoza kwa mauzo kwenye kustream kwenye hizi platform mbalimbali. Yupo Diamond, yupo Harmonize, lakini wote wanasubiri kwa kuongoza kwa mauzo. Umeelewa? So ni mtu ambaye tunatakiwa kumheshimu na ni mtu ambaye anaingiza pato kubwa sana, lakini sio mtu wa kujinadi sana na kuonyesha. That's why watu wanamchukulia poa. So I think it's right time for him to move.
Bwana Mwanazibilioni, nilisemaga miongoni mwa watu ambao wanajiongeza kwenye kuongea, nadhani Mr. Pimbi unaongea vitu ambavyo sometimes vinakuwaga sitegemei kwamba utaviongea, lakini you speak to that point. Una kitu hicho. By the way, ngoma ya Tetema ambayo imefanyiwa remix na kuwa Mama Tetema imekuwa ni moja kati ya ngoma ambazo zimempeleka, lakini nilikuwa najiuliza kwa nini Watanzania walio wengi hawana jambo kama hilo, kwa sababu ukiangalia Maruma alichokifanya kwa Rayvanny is extraordinary.
Unajua Tanzania huwa tuna asili ya kutokukubaliana sisi kwa sisi. Kuna watu wanamchukulia poa Rayvanny, kuna watu wanajihisi ni wakubwa kuliko Rayvanny, lakini sio wakubwa kuliko Rayvanny. Si wakubwa. Rayvanny ni moja ya wasanii wakubwa sana hapa. Kama sio namba moja, namba mbili, hawezi kushuka chini ya tatu. So ni mtu ambaye tunatakiwa kumheshimu wa Tanzania na tunatakiwa kumshika kwa mikono miwili, na anazidi kuiheshimisha nchi yetu pasipo sisi kuona. Show kama kubwa ile, narudia tena, tuzo kubwa kama ile ya BET Awards ni kuipa heshima nchi yetu. Kufanya ngoma na mtu kama Maluma ni kuipa heshima nchi yetu. Ile ngoma inazidi kutoboa na inazidi kwenda kwenye tuzo tofauti tofauti. Juzi tu wamepokea tuzo nyingine. Kwa hiyo ni mtu ambaye anailetea heshima nchi yetu na anachukua tuzo na anafanya vitu vikubwa, lakini sisi bado tunamunderestimate. That's the problem.
Bwana, imekuwa ni hatari sana. Umegusia kipengele cha Macvoice. By the way, nikwambie tu kama huna hii, Macvoice imetoka list ya wasanii ambao wanasikilizwa sana kwenye mitandao ya kijamii sasa hivi. Macvoice huwa anacheza nafasi ya 3 mpaka ya 5, hashuki. Inakupa picha gani kwa upande wako kuhusiana na Rayvanny kukaa na Macvoice?
Inaleta picha kuwadhihirishia wale ambao walikuwa wakimbeza Rayvanny kwamba hawezi kusimamia mwanamuziki, na wale ambao walikuwa wanambeza Harmonize nani amini Rayvanny kwamba ni mwanamuziki mdogo, sasa wameanza kuthibitisha kwa kuona hivyo. Kusimamia msanii mpaka anakuwa mkubwa sio jambo dogo. So hivi ni vithibitisho ambavyo vinazidi kuonyesha kwamba huu ni mwanamuziki mkubwa na ni mtu mkubwa, tunatakiwa kumpokea kwa mikono miwili na tumpe sapoti ili aweze kufika zaidi ya hapa alipo sasa. Na mimi naamini kabisa Watanzania ni watu ambao wana nafsi zimekunjuka, hawana roho mbaya sana. Tumsupport kijana azidi kufika mbali.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.